Tulishaanzisha uchunguzi, Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mnachunguza tu mpaka miezi miwili, mpaka miezi mingapi nikupe ndio utamaliza uchunguzi?
Hapana, muda sio mrefu itakamilika, Mheshimiwa Rais.
Muda sio mrefu mpaka lini?
Nadhani mwezi wa 11 itakuwa imekamilika, Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo tunasubiri tu hao watu hawapati maji mazuri, wanasubiri uchunguzi wako.
Hapana, itakamilika, Mheshimiwa Rais.
RPC ndio ueleze hapo. Unajua tunataka tuambizane ukweli. Hao waliochoma mmeshawapata? Nenda ukaeleza hapo RPC.
Naye
Wahusika mmeshawashika?
Ndio, wako wawili.
Wako wawili.
Ndio.
Wako wapi?
Wako nje kwa dhamana wakati tunasubiri.
Kwa nini nje ya dhamana hizi fedha zinachukuliwa hizi? Bilioni 1.7 zimepotea, wananchi hawa wanakosa maji. Inawezekana wengine wanakunywa maji yenye magonjwa wamekufa. Huyu yuko kwa dhamana tu anatembea. Tuma watu sasa hivi ukamshike muweke ndani uanze kushughulikia nao hiyo. Tuma maaskari wako sasa hivi. Mpigieni IGP. Nani mwenye simu ya IGP hapa? Mpigie sasa hivi. IGP, ujambo?
Jambo hapo Mheshimiwa Rais. Shikamoo.
Marhaba, habari yako? Uko wapi?
Niko Dar es Salaam hapa.
Haya, sasa kuna Assistant Commissioner wa polisi anaitwa Polycarp Urio.
Polycarp Urio.
Ni staff officer huku nani Rukwa. Msimamishe kazi kuanzia leo mpaka nitakapotoa maelekezo mengine.
Natekeleza Mheshimiwa Rais, natekeleza.
Sawa. Alipewa amri halafu anashindwa kutekeleza amri halali. Msimamishe sasa hivi.
Natekeleza Mheshimiwa Rais.
Halafu nitakupa maelekezo mengine ya kufanya.
Sawa sawa, asante.
Haya, kazi. Haya, asanteni. Kazi njema. Msionee raia. Mfanye kazi kwa kumwogopa Mungu pia. Ni wanani hawa ambao hawataki kuonea watu huruma? Nani? Siku hizi nimezeeka tu, ingekuwa zamani. TAMISEMI fuatilia pia mkurugenzi kama ndiye alikuwa analipa hela. Hapa lazima wote wapatikane, hata kama ni kunguni kwenye kitanda akatoboke huko huko. Ninafanya haya ndugu zangu kwa ajili yenu, mlinichagua bure, ni lazima niwahudumie bure. Mafisadi wameifikisha mahali pabaya nchi yetu. Nchi hii ni tajiri, haitakiwi kuchezewa hivi. Bilioni 10 na kitu zimelala kwa watu, maji hakuna, watu wanalalamika.